Zilizopo ni nyingi sana, wadau wanajua. Ndio maana uliposema tujadiliane, watu walipiga makofi baba. Watu wanajua dhahabu hizi ziko wapi, wadau wanajua, hao wadau. Lakini napenda nipendekeze, Mheshimiwa Rais, mimi mapendekezo yangu yako mawili, muda wetu ni mfupi, nimesema tukipata nafasi tutayazungumza. Pendekezo la kwanza ninalopendekeza, na asante Mheshimiwa Rais, mimi ninaomba niseme katika dhahabu tuliyopo nayo Tanzania ilikuwa inatosha kufikia pato la uchumi hata 50% kama itakusanywa vizuri, na zaidi ya 50%.
Wewe zungumza tu, zungumza.
Kwa sababu gani? Watu walio wengi leo unaweza ukakamata hapa watu. Kwa mfano jiulize, mkoa unatoa takwimu, uliza mikoa sasa hivi ya serikali wanatoa takwimu kwamba mpaka sasa tulipo mwezi huu tumekusanya labda kilo 180, lakini huo mkoa ukikamata wezi wiki siku mbili wamenunua kilo 400 au 300. Maana yake nini sasa? Kwa hiyo huo mkoa, mbona hii dhahabu, wenye dhahabu hawajawahi kuibiwa? Kwa nini serikali ndio inaibiwa peke yake? Nani mwenye dhahabu aliwahi kuleta kesi mahakamani, mheshimiwa, tangu huko mbunge na waziri kwamba ameibiwa dhahabu yake? Nani anyoshe mkono? Kwa nini serikali ndio inayoibiwa? Hawa wadau wanajua kuna sumu ziko moyoni. Unamfuata afisa, unamwambia tukifanya 1 2 3, kwa sababu sisi tuko chini hatuna pa kusemea. Anakuambia huwezi kuifundisha serikali kazi, sisi tupo kwa ajili ya kutekeleza sheria. Hivi vitu vinaleta maswala. Kwa kuwa ni mkubwa, unaamua kunyamaza kimya, hata unakuwa hauna shida ya kujua jina lake huyo afisa ni nani. Kazi ziendelee. Mimi nataka nitoe mapendekezo mbele yako. Jambo la kwanza, mimi ninaomba hawa watu, Mheshimiwa Rais, wako field miaka 40, wako field kwenye dhahabu miaka 30. Hawa wadau tangu miaka ya 70 kuna watu baba wangu wako humu miaka 70. Leo afisa wa madini hawezi kukuchunga dhahabu ulionayo. Afisa wa madini kasoma miaka 5, field miaka 3, wiki 3 au miezi 3, hawezi kukuchunga uliyekaa field miaka 40, 30. Dhahabu zitakwenda mpaka tutaraumu watu. Hawa watumishi wetu wako vizuri pamoja na maskani. Ushauri wangu, tafuta, najua umeajiri watu wengi sana na vyombo na watu, sura zinaonekana nyingi. Weka hata kama watu 4 tu, lakini watoke kwa hawa wadau, watu waeleze kinachofanyika pale wizarani. Watu hawa wawe na kazi mbili tu baba yangu. Kazi ya kwanza, watashughulika kushauri namna bora ya ukusanyaji wa mapato ya kodi. Jambo la pili, wawe ni watu wa site.
Hapo sijakupata vizuri Solomon.
Naam baba.
Unasema ni ajiri miongoni mwa wadau wa dhahabu.
Yes man.
Kwa mfano kama we Mihayo ni kuajiri leo na mwingine na mwingine, mambo yataenda vizuri.
Mheshimiwa Rais, nachomaanisha itakapokupendeza, lakini nachomaanisha ni kwamba
Hilo hilo twende hapo hapo, kwa sababu mimi kukuajiri naweza nikakuajiri leo hii ukaanza kazi.
asante Mheshimiwa Rais, itakuwa vyema. Asante Mheshimiwa Rais.